Angalieni nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Iweni na busara kama nyoka na watu wapole kama hua. Mathayo sura ya 10 aya 16 ndio ujumbe wetu wa leo. Katika safari ya maisha tunaishi na watu mbalimbali wenye tabia mbalimbali. Sio kila mtu ni sawa. Kuna watu utadhani ni wazuri, lakini sio wazuri. Na katikati yetu tuna hao watu ambao ni wabaya, watu waovu. Ndio maana Yesu akasema, ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa nini? Kondoo ni chakula cha mbwa mwitu. Hawa watu wanafananishwa na mbwa mwitu, ni watu wabaya ambao wanakuumiza, wanaweza kuharibu biashara yako, hata ndoto ya maisha yako, lakini unakuta tunaishi nao. Lakini Yesu akasema, kuweni na busara kama nyoka. Tumia ile busara ya nyoka. Busara aliyokuwa nayo ni muhimu sana, tuitumie kwenye maisha. Lakini akasema kuweni wapole kama hua. Kuna watu hatutumii hii busara na hii hekima kwenye maisha. Usimwamini mtu kirahisi tu. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji tuwe na hii hekima ili itusaidie tuishi na haya makundi ya watu kwenye jamii, kwenye maisha, kanisani, serikalini na kokote tunakoishi. Hakikisha unaishi kwa hii busara, unaishi kwa hii hekima. Lazima ujue sio kila mtu ni mtu mwema. Hata wale unaosema ni rafiki zako, ni wapendwa wako, pengine kesho anakuumiza. Lakini ukiwa na hii busara, lakini pia ukiwa mpole kama hua, kama anavyotutuma, basi tutaweza kuishi. Ni muhimu ukawa na hii hekima kwamba tunaishi katikati ya mbwa mwitu. Sio kila mtu ni mtu mwema, wengine ni mbwa mwitu. Ni rafiki ulimwamini, lakini baadaye ndo amegeuka